Mkutano huo unaendelea na nini hasa kinachoendelea huko, na jina la mgombea limeshapatikana?
Naam, asante sana mwenzangu Ali Sale. Hakika tumetia timu hapa na tumeweka kambi tangu majira mapema kabisa ya mchana wa siku wa leo, na mpaka kufika majira ya saa 2 bado kikao hicho na mkutano huo ambao umeanza majira ya asubuhi bado haujatoka na kutoa taarifa rasmi ya nini kinachoendelea na nini kilichojiri na yapi maazimio ya mkutano huo. Kwa kifupi tu, mkutano bado haujaisha, lakini sitaki kuwa mzungumzaji sana wa nini ambacho kinajiri katika mkutano huu ambao unakutanisha vyama ambavyo vimeungana kwa maana ya Ukawa, kwa Umoja wa Katiba ya Wananchi, ambao tunakumbuka sote kwamba ulitenganisha na uliunganisha tu vyama vinne nchini, vyama vikubwa vya upinzani hapa nchini, na kuunganisha nguvu na kuweka dhamiri ya kuingia katika uchaguzi kama wa moja na kutoa mgombea mmoja. Na leo tu mategemeo yetu hapa kutia timu na kujua ni nani hasa ameteuliwa. Labda nimuulize tu afisa habari kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Makene, nini kinaendelea mpaka sasa? Watanzania wako macho na kutaka kujua kipi kinachojiri hapa katika hoteli ya Corinthian Hotel hapa Oyster Bay jijini Dar es Salaam ambapo mkutano wenu unafanyika. Nini hasa kinachoendelea mpaka sasa?
Ya, kama ulivyosema awali, tunaendelea na vikao tangu asubuhi, kumekuwa na vikao mbalimbali. Utakumbuka mkutano wetu wa mwisho na waandishi wa habari tulisema kwamba tumeweza kujadili, Ukawa umeweza kujadili mpaka sasa asilimia 97 ya namna gani mgawanyo wa majimbo utakavyokuwa, kuweka mgombea mmoja kwenye kila jimbo. Kwa asubuhi kumeendelea kuwa na vikao mbalimbali kuweza kumalizia hii asilimia 3 ambayo ilikuwa imebaki, ambayo tulisema kwamba itajadiliwa kwa kati ya vyama viwili viwili. Unaweza kukuta mahali fulani kwenye jimbo fulani vyama viwili bado vinaangalia vigezo vya nani aweze kusimamisha mgombea. Kwa hiyo tulisema kwamba baada ya kujumuisha vyama vyote vinne kukaa kujadiliana majimbo ambayo yamebaki asilimia 3, akasema angalau hii ifanyike katika part to part, kwa maana bilateral consultations, chama kimoja na kingine vikae viweze kujadiliana. Tangu asubuhi tumekwenda vizuri na vikao mbalimbali vimefanyika katika level hiyo, na baadaye kukawa na vikao vingine vya TC na summit, kwa maana viongozi wakuu wa Ukawa na kamati ya ufundi. Lakini kitu kingine ambacho mpaka sisi ndio bado tunaendelea nacho ambacho kidogo kimekuwa na shida kidogo ni kwa sababu jana wakati sisi tunajua tushabakiza majimbo 300, ghafla NEC wakatangaza majimbo mengine 26. Hasa majimbo 26 ukiangalia kwa maana ya namba unaweza kufikiri ni jambo dogo, lakini majimbo 26 kwa wale ambao tayari watu wameshakaa wakajadiliana wakafikia mwafaka kwa asilimia 97, ghafla anatoa majimbo mengine 26, maana yake mnaanza karibia upya upya kabisa. Kwa hiyo kidogo ni jambo ambalo limekuwa ni jambo jipya. Kwa hiyo maana yake kikao sasa imebidi kijadili kwa muda.
Lakini kwa haraka haraka, Makene, kumekuwa na mvutano mkubwa sana katika uchaguzi wa mwaka 2015, hasa ukiangalia vyama vikubwa. CCM tumeona mvutano mkubwa uliotokea mpaka hatimaye kumpata mgombea wao, na nyinyi vile vile tunaona mvutano huu, na hasa vyombo vikiandika kumekuwepo na mvutano kati ya chama cha CUF na chama chenu cha Chadema. Hupi uhalisia na upi ukweli wa ushiriki wa CUF katika mkutano huu wa leo?
Hakuna shida, na nitaweza kunukuu kujibu swali lako kumnukuu mwenyekiti mwenza wa Ukawa Profesa Lipumba ambaye juzi aliulizwa swali la namna hiyo na waandishi wa habari juzi usiku, na alisema ndani ya Ukawa hakuna mvutano kwa sababu kila jambo linajadiliwa na kufikia kwa mwafaka. Kwa maana kwamba hakuna mahali utakuta watu wanapiga kura kuweza kufikia hitimisho jambo fulani, isipokuwa watu wanakaa chini na kujadiliana kwa kuangalia mustakabali mzima wa nchi, na kwa sababu lengo ni kubwa ni moja, kuiondoa CCM madarakani. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa mwafaka.
Asante sana. Nilikuwa naye tu Ali Tumaini Makene, afisa habari kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ameweza kutupa tu kile ambacho kinaendelea hapa, na sisi tunaahidi tu tutaendelea kudumu hapa paka pale taarifa rasmi itapotoka, na tutajiunga pia na wewe. Kwako Ali Sale kuendelea na habari zingine katika habari zetu za jioni hii.